Wafanyabiashara hususan wale wanaohudumu katika kituo cha mabasi cha mjini Thika wanalalamikia ukosefu wa usalama kutokana na visa vingi vya uhalifu na ukiukaji wa sheria katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya operesheni ya kuwatifua wakora wanaowahangaisha wananchi katika maeneo tofauti ya mji huo, wanabiashara hao waliwalaumu polisi kwa uzembe kazini, huku wakidai kuwa baadhi ya maafisa wa polisi walikuwa wakishirikiana na wahalifu. Walishangaa sheria wanazozitumia maafisa hao kuwaachilia wahalifu bila hata kuwafungulia mashtaka yoyote. Baadhi yao walielekeza kidole cha lawama kwa ongezeko la watoto wanaorandaranda mitaani ambao walisema walitumika kutekeleza uhalifu mjini.
Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ thite? Haya, we aria.
Nilipata nimeibiwa mara mbili. Unapata umeibiwa takeaway zote, hata huwezi jua vyenye wanafungua sababu unapata kufuli vyenye ulifunga iko tu hivyo hivyo. So hata unashangaa vyenye wanafungua hizo kufuli, na wakati mwingi ni wakati ile kuko na curfew, wakati curfew iko. So unashindwa kwani hao askari na wako kwa curfew, kwani kunaendeleaga aje? Mi vyenye naweza sema ni usalama udumishwe. Ndio hata ukiacha kazi yako unajua hiyo kazi ukiacha iko na security.
Kwa majina naitwa John Tubo, ni mimi chairman wa hapa main stage. Tumekuwa na shida ya insecurity. So leo tumeungana na Mheshimiwa Andrew na wakaaji wa hapa na tukaenda kutafuta hiyo wakora. Na hiyo wakora tulimanage kushika wawili, wale watu walituonyesha mahali hao wengine wanakuaga. Tulienda kwa kiosk, iko kioski moja tulikuta wanalalaga na tukaenda huko chini kwa dhara tukakuta wamepotea na tukamanage kupata visu karibu sita na maguo zao. Hapa usalama imekuwa chini sana kwa sababu iko vijana wanajifanya chokora, na hiyo vijana ndio wanaibia watu hapa. Wengine wanaharibia wale wanabeba mizigo. Au chokora au vijana wakishikwa wanasema anabeba mizigo. Vile tungeonelea kunafaa kukikaa miaka 2 kunakuwa na risafu ili hiyo watu wanawacha kuzoeana na hiyo wakaaji wamekuta huko.
Tumekuwa tukiteta kila siku, na kuteta kwetu hatutaki kusaidio, tunataka kusaidio security peke yake. Ukifanya biashara yako hapa ukifunga, wacha serikali ikuchungie, sababu sisi tunatoa kodi na hiyo kodi ndio inalipa hiyo askari. Naye askari akitumwa ni mkubwa wake hapa main stage, baadaye kuja kukamata mtu anakuja kukamata wewe una mask. Sasa tumesema ngoja corona ituue, lakini tusiue ni njaa, sababu ile kabisa yako umeweka hapo unakuta kamefujwa kameibio. Hawa watu wamesimama hapa mbele yetu wako na njaa sana, na hiyo njaa imeletwa ni ile wakora wanatubia biashara yetu. Sasa tukichoma wawili watatu, serikali itakuja kutuchunga.
Sisi kama watu wa pikipiki, shida ikitokea mahali inaangushiangwa pikipiki. So tukasema leo wacha tushirikiane na members wa hapa stage tuhakikishe wale wahalifu ambao wanajificha hapa stage tutawashika, waache kufanya hiyo matendo wanafanya hapa stage. Juzi walinyang'anya mtu mchana hadharani, kila mtu akiona. Sasa tukaona tukinyamazia hiyo, kesho watakuja wapate wakute hata sisi wenyewe tunyang'anywe pikipiki. So sisi tumeamua hapa stage hatutaruhusu ukora ya aina yoyote itendeke hapa. Tungetaka serikali kama itafanya iache kudhulumu mtu innocent. Wakora wadili, watafutwe na wanajulikana. Si unasikia mwingine akisema wamekuwa kinyang'anyana, alafu tena unasikia story wakifika pale inabadilika. So ningetaka kama serikali itaweka mkazo kidogo, officers wakitumwa wanatumwa kwa ile rengo ambayo wametumiwa, sababu tunaweza pata pengine tutaraumu hata wakubwa wa polisi, lakini polisi mwenye anatumwa ndiye afanyi kazi yake. Sisi kama chama ya pikipiki tulisema tutakuwa tunalinda sehemu ambayo tunabebea, kwa sababu shida ikitokea wananchi wanasema nilinyang'anywa karibu na shimo fulani.
Mmoja wa washukiwa aliyekamatwa katika operesheni hiyo aliapa kutorudia wizi tena na akawataja baadhi ya wale ambao walishirikiana nao kuwaibia abiria pamoja na wapita njia.
Na ninakaanga Kiandutu, na nilikuwa nimetulia pale, nikakuja nikaendewa na watu wa pikipiki, wakasema pale mwisho pamenyang'anyaniwa, si unaona? Saa kuenda hivyo walikuwa wanatafuta teka na mimi, si unaona? Na mimi nikawapeleka kwa best, tukakuta watu wayuko. Sasa mimi pangu mimi nilikuwa nimesema, mimi nilikuwa paka mimi nimenyang'anyana, no mimi nilirudisha simu yangu. Sasa mimi ile kitu naomba hawa watu juu wamenisamehea na mimi sitarudia hivyo tena, na nimeomba msamaha. Mimi sio kitu nilikuwa nataka kuchukua, no, nilikuwa nimechukua nikarudisha. Sasa nilikuwa nimeshikwa niende nionyeshane hao wengine mahali wako, tukaenda tukawapata wayuko wamepotea. Na huko kwa majina yangu mimi naitangwa James Wasira Maina. Hiyo besi yetu ni na huko kwa dhara na huko chini. Wale wa moja anaitwa Zizu, moja ni Zuzu na huyo mwingine Bravo. Sukure na Kamanda na John. Hao wanne ndio walinyang'anyana jana huko Kiandutu. Na sasa nilikuwa nataka kuchomwa juu hao watu wamesema nisamehewe ya mwisho na mimi sitarudia hivyo.